Ni kwa mara nyingine tena ndugu mtazamaji, tunakutana katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, jumba la lishe. Natumai una afya njema kabisa na ningependa kukukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibu sana ndugu mtazamaji. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nimekuandalia somo makini. Leo nataka nikuelekeze boga ukichanganya na vitu fulani fulani, basi unaweza ukatibu magonjwa vizuri kabisa yanayokusumbua kila siku. Boga, pumpkin ni nzuri sana kwa kutibu magonjwa fulani fulani endapo utaipa nguvu au utachanganya na kitu kingine. Mfano, ukichukua boga alafu ukachanganya na carrot kama inavyoonekana, unachukua boga nusu, unamenya vizuri, aidha unapika kwanza ndipo unamenya baadaye, lakini unachemsha kidogo kama dakika 7 tu. Alafu unachukua na carrot pia unachemsha kama dakika 7 tu. Alafu baadaye unakuja unavichanganya kwa pamoja, unasaga juice. Carrot usimenye, saga juice lakini iwe nzito, yani unaweka maji kidogo sana, iwe nzito kidogo kama tope fulani hivi, paste fulani hivi. Alafu unatumia, unaweza kula na kijiko, ukatumia asubuhi, mchana, jioni. Aidha ukatumia kipimo cha glasi 2 asubuhi, glasi 2 jioni ndani ya siku 21. Huu mchanganyiko ukiuchanganya hivi, ndugu mtazamaji, carrot pamoja na boga, hapo inaenda kuongezea uwezo wa macho kuona vizuri, sababu carrot ina beta carotenoid vitamini A ambayo ni nzuri sana kwa macho au kwa seli za macho, lakini pia ngozi itakaa vizuri na itakuwa na muonekano mzuri. Ukichukua boga pamoja na carrot ukila pamoja kwa mwendelezo, yani continuously, basi ngozi itakuwa na muonekano mzuri sana. Aidha unaweza ukachukua carrot pamoja na boga, nyama ya boga bichi, yani uzisage katika hali ya ubichi vyote kwa pamoja vizuri kabisa. Alafu hiyo juice kwa siku ukapata lita 1, unakunywa kidogo kidogo, ndani ya siku 21 utapata matokeo mazuri sana. Ila tu usichuje carrot, usichuje huo mchanganyiko, saga tu iwe laini kabisa, inaweza kukusaidia. Aidha pika kwa njia ya kupika, nafikiri zile particles au zile chembe chembe za carrot hazitajitokeza kivile, kwa hivyo inaweza kukusaidia. Lakini ukichukua boga kama hivi ukachanganya na tangawizi, umeona, unamenya tangawizi vizuri, unaosha vizuri, unakata, chukua kidogo tu, mfano kama saizi hapa au kiganja cha mkono, unamenya vizuri, unaosha vizuri, alafu unachukua boga kipande. Yaani ndugu mtazamaji, hii ni dawa moja nzuri sana. Unachukua boga kipande na pamoja na mbegu zake ikiwezekana, chukua nyama yake ya ndani, katakata vile udogo, weka kwenye blender, changanya na kipande cha tangawizi mbichi, chukua na mbegu zake zile, saga pale kwa pamoja. Alafu weka maji, blend vizuri. Saga mara ya kwanza, pumzisha blender, mara ya pili, mara mpaka iwe laini kabisa. Lakini hapo unaweza ukachuja, sio mbaya. Sasa ukishachuja, alafu unaweza ukaweka kaasali kidogo. Ukitumia hiyo juice, unatumia glass moja asubuhi, glass moja jioni, ndani ya siku 21. Ukitumia hiyo juice vizuri, inaenda kuondoa uchovu, ile chronic fatigue katika mwili wako. Lakini pia inaenda kumsaidia mwanaume, inaenda kukuboost, utakuwa na nguvu na mambo yataenda vizuri katika ndoa. Lakini pia ndugu mtazamaji, mchanganyiko huu ujue unaenda kupunguza uzito kwa kasi ya ajabu. Boga inapunguza uzito, asikwambie mtu. Yaani utakuwa mwepesi vibaya mno. Yaani hata kitambi kitaondoka. Hebu jaribu alafu. Na ndugu mtazamaji, ukichukua ile ile boga ukachanganya na nazi au maziwa ya nazi, wengine waita tui la nazi, huu mchanganyiko wa vitu viwili, yaani unachukua nazi unakatakata vidogo vidogo, unachukua na nyama ya boga unakatakata vidogo vidogo, nyama yake ikiwa katika hali ya ubichi kabisa, alafu una blend, saga vizuri. Ila baada ya kuvikatakata itabidi uoshe maji ya moto yaliyowekwa chumvi ili usipate minyoo, typhoid na kadhalika. Kwa hivyo ukisaga huu mchanganyiko vizuri, unaweka juice yake safi, ndugu mtazamaji, hata ukianza leo hii lazima kuna changes utaona katika mwili wako. Ukishasaga vizuri, chuja, pata juice yako safi ambayo haina machicha machicha. Pata glass moja kutwa mara tatu ama mara mbili ndani ya siku 21. Utaona changes nyingi. Uchovu itaondoa, lakini pia inaongeza nishati, nguvu, energy inakuwa kubwa zaidi. Na pia huu mchanganyiko inaondoa mafuta chini ya tumbo, belly fat, inaondoa vizuri kabisa katika mwili wako.
Itasaidia ngozi kuwa na muonekano wa kipekee sana, na mfumo mmeng'enyo wa chakula, digestion system, inaenda kukaa vizuri. Kama upati choo utapata, tumbo litatulia. Lakini pia kwa wale wenye tatizo la mifupa, mifupa inauma, kwa sababu nazi ina calcium nyingi, boga ina vitamini A na kadhalika, itakusaidia sana. Pia ina zinki, itakuimarisha zaidi, mifupa yako itakaa vizuri. Na ndugu mtazamaji, ukichukua hili boga ukachanganya na asali, itakusaidia sana kupambana na kikohozi, makohozi pamoja na infection au maambukizi katika mfumo wa hewa, mfumo wa upumuaji. Umeona, kama una shida kwenye au unakohoa mapafu, ujisikii vizuri kwenye kifua, basi tumia mchanganyiko. Unachukua boga unasaga juisi yake safi, alafu unachuja, unaweka asali. Itakusaidia sana. Unapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21. Lakini asali unachukua kijiko kubwa kimoja cha sukari. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umeona boga ikichanganywa na vitu fulani, basi inaleta manufaa makubwa katika mwili wako. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.